Allahi wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluh. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin bayna al-wara. Ya sayyid al-uqala'i wa ya khayra al-wara, ya man ataita ila al-hayati mubashshira. Wa bu'ithta bil-Qur'ani fina hadiyan wa tala'ta fil akwani badran nayyira. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'd. As'alu al-mawla al-karima kama jama'na fi baytin min buyutihi an yajma'ana ma'a sayyidi ad-du'ati fi jannati al-firdausi wa riyadhiha. Namuomba Allah kama alivyotukusanya hapa katika nyumba miongoni mwa nyumba zake, atukusanye peponi pamoja na Bwana Mtume. Namuomba Mwenyezi Mungu atakabali ibada zetu, saumu zetu, sadakati zetu, qiraat tunazosoma, dua mbalimbali katika mwezi huu wa kheri, mwezi wa baraka, mwezi wa fadhila, mwezi ambao kheri zake Mtume anasema man hurima khairaha faqad hurim, mwenye kukosa akanyimwa kheri za mwezi wa Ramadhani na Lailatul Qadri, huyo amenyimwa, huyo atakuwa amepata hasara. Ikhwata al-imani wal-Islam, Imamu wetu amemaliza hapa kwa dua moja ambayo natamani dua hii kila siku unapomwomba Mwenyezi Mungu dua usisahau kuiomba dua hii, kwa sababu ni katika zile dua ambazo ndani yake imekusanya kila department, imekusanya kila idara, imekusanya kila kheri ambazo mwanadamu anazijua na asizozijua. Kama umeambiwa lisaimi da'watun la turad, mfungaji ana dua isiyorudishwa, ana nafasi ya kumwomba Mwenyezi Mungu dua ambayo hairegezwi, ukiomba inakwenda. Basi dua hii usisahau wakati unaomba dua. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ni dua shamil kafi wafi. Kama tunavyojua mtume wetu amepewa vitu vinavyoitwa jawami'ul kalim. Anaweza akasema maneno mafupi lakini maana yake ni refu na maghza na marma na kila aina ya kheri iko pale ndani. Kwa hiyo miongoni mwa dua zake Mtume sallallahu alaihi wasallam alizokuwa akitufundisha, moja ni dua hii. Na siku alipokwenda kumkagua, kumzuru mmoja katika wagonjwa mahututi, Mtume alipofika alimuona yuko taabani mno, mpaka Mtume ikabidi amuulize, kweli wewe ulikuwa kuna dua unaomba kwa Allah? Kwani ulikuwa unamwambia nini Allah katika maneno yako? Anasema kweli, unavyoniona hapa nilikuwa na dua namuomba Mwenyezi Mungu, namwambia Allahumma in kunta muadhibi fil akhirah, ya Rabbi, kama mimi mja wako kuna adhabu inanisubiri huko akhira, faajilhu li fi dunya, niletee huku huku duniani, nipe huku huku duniani. Yani hiyo sehemu yangu ya adhabu inayonisubiri kesho akhira, Faajilhu li fi dunya qabla al-akhirah, nipe haraka hapa duniani. Mtume akasema subhanallah, la tastati' wa man yastati'u dhalik. Anasema amefika amemuona kama kifaranga cha kuku, amekwisha, amelala kwenye kitanda, unasikia sauti tu, hayupo. Mwili wa mtu unaweza ukapotea kabisa wakati wa balaa. Basi kumbe ana dua zake, anaomba ya rabbi in kunta muadhibi fil akhirati faajilhu li fi dunya qabla al akhirah, nipe adhabu zangu kabisa kabla sijaja huko. Mtume akamwambia la halla qulta rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Kwa nini usiseme maneno mazuri haya? Mbona ungesema dua hii ingekuwa kwako wewe ni bora kuliko kusema maneno hayo? Na kweli watu wengine hufika wakajiapiza, na Mtume sema la tad'u ala anfusikum, msijiapize, msijiombee dua mbaya. Na hata watoto wenu wazee msiwaapize wala msiwaombee dua mbaya. Na wanawake wa Kiswahili kule kwetu mambo haya wameyajua zamani, wakitaka kukuapiza na kuambia Mungu akujalie uwe imamu wa msikiti, Mungu akujalie uwe kama Bakhresa. Yani wanawatafuta wale watu wakubwa wakubwa matajiri ndo wana. Maanake unajua nikisema maneno mabaya yatakufika wewe. Yani maneno ya mzazi hata akiyasema hayaanguki patupu. Mtizameni Jureji, hichi ni kisa maarufu na ilimfika wakati huyu ni mcha Mungu, sikwambii yule ambaye ni bandi, akiapizwa na mamake au babake. Basi ya Rabbi, nipe kheri katika dunia na nipe kheri katika akhira, niepushe na moto. Ungesema maneno haya, usijiapize mwenyewe. Yuko bwana mmoja kwa ile imani yake na namna alivyojiona ameshakuwa mcha Mungu, namna alivyokuwa anapokea utumwa wowote kutoka kwa Allah, basi ilifika pahali akamwambia ya Rab ibtalini bima tasha, ya Rabbi nionje kwa unachotaka, nionje, nipe mtihani unaotaka. Allah akamzuia kukojoa kwa muda wa wiki mbili, hapati kutoa maji hayo, ikawa anaruka akianguka chini akipapatika kama vile kuku amechinjwa, akimwambia ya Rabbi inatosha, basi sitokuomba tena mambo. Usiombe dua mbaya. Kwa nini uombe mabaya? Kwa nini unajiapiza? Mtume akatufundisha katika kila jambo tuombe maneno mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha tu kumuomba huyu au kumwambia huyu na kumfundisha huyu, ana kila pahala dua Rasulullah. Mtizame katika matatizo na makero ambayo yamejaa leo katika dunia, Mtume sallallahu alaihi wasallam ana dua ametufundisha. Anas ibn Malik anasema kana Rasulullah idha asabahu, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikimfika yeye alkarb, kero aina yoyote, qala, alikuwa akisema ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith. Hii dua talabatul ilmi waichukue. Zipo dua nyingi ambazo zinatutosha kuliko kwenda kwa madajali, wapiga bao, watu wenye kukuangalilia vikombe na karata na kadi na vitu vingine kama hivyo vya kishirikina. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana vitu vingi ambavyo ametupa vinatutosha. Ukiona kero zimezidi, majekejeke yamezidi, sema ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith. Ya hayyu ya qayyum, ewe ulio hai, ewe mwenye kusimamia mambo yake mwenyewe bila ya kuchoka wala kutaka msaada wa mtu yoyote, kwa rehema zako naomba msaada. Yani hii dua ukiiomba kila wakati, kero zilizokuwepo kwako zitaondoka. Hadithi hii kaisimulia Imamu Tirmidhi. Lakini pia Abdullah ibn Abbas ana hadithi nyingine ya karb vile vile, anasema Mtume alitufundisha likitusibu lolote la makero tuseme la ilaha illa Allahu al-azim al-halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshi al-azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshi al-karim.
Hadithi sahihaini katika Shaykhaini imesimuliwa, anasema sema maneno haya ukiwa na kero. Hakuna mtu asiokuwa na kero wala dhiki wala hamu wala ghamu wala tabu wala huzuni wala udhia. Dunia hii yote ni udhia tu. Hata katika kile unachokiona kwamba ni starehe kwako pia kinakukera na kukuudhi. Kwa hiyo ukipata makero kama haya, elekea kwa Allah kwa dua hizi: la ilaha illa Allahul azimul halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil karim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Dua hii ukiisoma tu Mwenyezi Mungu anakufariji, unapata faraja na unakuwa katika hali nzuri, kwa sababu majekejeke na makero mwisho wake ni mbaya, na ndipo unapopatwa na maradhi ya iktiab na depression na vitu vingine vikakupelekea mpaka kuna watu wengine wanajiua, wanajiondoa katika dunia kwa sababu ya stress na depression na matatizo yanayomsibu katika hii dunia. Sema maneno haya uwe katika safe side. Hadithi hizi mbili zinatutosha kwa kuondoa majekejeke na makero na ghamu na hamu, anxiety na vitu kama hivi vyote vinaondoka biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini pia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilikuwa akitaka kusafiri ana dua maalum, na najua wengi tunasafiri na hichi ni kitu muhimu sana. Na mtume ametuambia katika hadithi nyingine, as-safaru qit'atun min al-adhab yamna'u ahadakum ta'amahu wa sharabahu wa nawmahu faman qada nahdatahu falyu'ajjil birrujui faman qada nihmatahu falyu'ajjil birrujui ila ahli. Hadithi inasema safari ni sehemu ya adhabu. Safari, Mtume anaisema safari ni kipande cha adhabu. Safari yoyote, hata ukisafiri na ndege ya kifahari ya kifalme royal, uko katika adhabu. Hata ukipanda first class, daraja ya rijalu a'mal, uko katika tabu. Si unapanda katika ndege ya kifahari Boeing, alafu sio class ile kule economy, uko pale ukiingia tu kuna mwanamke mrembo anakuchekea, utafikiri kama anakujua, anapiga magoti, anakuletea glasi, anakuuliza kwa unataka glasi gani, ya juice au ya wine, waliyadhu billahi min dhalik. Nini anakuuliza? Kama hata mke wako nyumbani hakuulizi maswali hayo. Ukimuuliza chakula iko wapi, anakuambia kwani hoteli hapa, hukujui jikoni. Lakini wale wanawake wana huge smile, big smile, lakini usifikiri wanakupenda. Ile ni tabassum ya tijara, ni smile ya business. Lakini ukikaa anakuletea kitaulo, unajifuta uso, unajifuta mikono, basi anakuletea kila aina, unaona wewe umeburu, lakini bado uko kwenye tabu. Mtume anasema as-safaru qit'atun min al-adhab. Labda ukishuka unapokelewa katika VIP lounge, unachukuliwa unakwenda hotel 5 stars au hata iwe 10 stars, lakini bado ukifika pale taabani, unasema subirini kidogo nipumzike. Na si hayo tu, na mengine mengi yanayokukosesha wewe raha katika kusafiri. Hiyo ukisafiri na ndege, sikwambii ukisafiri na basi au train au lori au kusafiri na kipando chochote kingine, kuna tabu zake. Mtume anasema as-safaru qit'atun min al-adhab yamna'u ahadakum ta'amahu, inakuzuia kula, wa sharabahu wa naumahu, na usingizi. Atakayemaliza mambo yake katika safari zake, falyuajjil birrujuu, haraka arudi zake nyumbani, arudi kuona watu wake. Naam, Mtume anasema ukisafiri sema maneno haya. Hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma anasema kana idha kharaja lisafar indama yastawi ala ba'irihi kana yaqulu sallallahu alayhi wasallam Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subhana alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahumma inni as'aluka fi safari hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda.
Allahumma inna na'udhu bika min wa'thai safari wa kaabati almandhari wa su'i almunqalabi fi alhal fi alahli walmal Allahumma yassir alaina safarana watwi anna bu'da. Haya maneno yote alikuwa anayasema Mtume akiwa safarini. Kwanza Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Umesafiri mara ngapi bila ya kusema maneno haya? Kisha subhana alladhi sakhara lana hadha, tunamuomba ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye ametuwepesishia haya. Ile ndege inavyokata mawingu, upepo inaokabiliana nao, ni nani aliyewepesisha yale yote kama sio Allah subhanahu wa ta'ala? Huoni mara mambo yanavyobadilika, hali inavyokuwa. Huoni ardhi ikitetemeka kidogo, hali inavyokuwa. Huoni bahari akikasirika tu Allah, mambo yanavyokuwa. Na huko juu mawinguni kuna mambo yake huko. Basi ukiona una penetrate unakwenda kwa sasema subhana alladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin ay mutiqin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Insha Allahumma inna nasaluka fi safarina hadha albirra wattaqwa. Ya Rabbi, tunakuomba wema na uchamungu katika safari yetu hii. Wa min al'amali ma tarda, na amali ambazo zinakuridhisha. Allahumma yassir alaina safarana, ya Rabbi tufanyie wepesi safari yetu hii. Watwi anna bu'dahu, na masafa yake ni marefu, basi yafanye mafupi, we tunakwenda bila ya kuhisi yale masafa ya safari. Hizo zote dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna na'udhu bika min wa'thai safar, yani min mashaqqati safar, safari na mashaka. Ya Rab, tunajikinga kwako na shida za safari. Naam, unaweza ukaambiwa we una report saa 2 asubuhi, utaruka saa 4, ukaenda saa 2 ya asubuhi, ukaruka saa 2 ya usiku. Waathai safar. Unaweza ukafika kwenye siti yako ukampata mtu mmoja amejaa pale, kisha kaa anakwambia hii ya kwangu, ukagombana naye mpaka akakupiga kibao. Hadha min waathai safar. Unaweza ukakaa kwenye siti mara begi ikadondoka huko, kilo 50 za begi zikakuangukia, min waathai safar. Unaweza ukapata stress mpaka ukifika nyumbani kwako una panadoli ipo. Hadha min waathai safar. Lakini pia kuna mambo mengine, ndio maana Mtume anasema min waathai safari wa kaabati lmandhar, yani unaweza ukasawijika kwa maneno unayoyasikia. Unajua ukiwa safarini unakwenda na watu aina mbalimbali. Naam. Zamani nilikuwa nikisafiri sana na basi kutoka Mombasa kwenda Dar es Salaam. Nikuta vitu vingi kwa sababu nikisafiri na wafanyi biashara, unapigwa miziki kuanzia umetoka mpaka unafika, mpaka zinaingia akilini. Ilikuwa usikilize mpaka zinaingia zenyewe huko. Naam, yani sisi ni watu tunapendelea kheri, ukitaka usitake utasikiliza tu, utatizama tu. Min waathai safar, unakaa na mtu anakuzungumzisha habari zake zote, hakuna dhikri llahi hata moja, hata moja. Sasa hayo ni mepesi. Kuna matusi mengine, matusi makubwa makubwa unayasikia hujawahi. Kama unasafiri na watoto wako, ole wako, wanajifunza humo humo. Yaani vitu hivi vinatokea vyote katika safari. Basi kaabatil mandhari na kusibu, yani unasawajika. Kuna kipindi unakuja nyumbani kwako mpaka mke wako anakusahau, ndiye huyu, ile sura imechange kutokana na yale mazingira ya waathai safari wa kaabatil mandhari inapatikana. Uso haupo tena, sio wako tena. Nini nani? Unajua binadamu mnyonge, kitu kidogo tu kinamsawiji, kinamfanya anabadilika. Basi Mtume alikuwa anajikinga na yale min kaabatil mandhar an yusibana liktiab wa su'il munqalab. Ya Rabbi, tunajikinga kwako na marejeo mabaya. Sasa kuna kwenda huko katika safari yako, lakini kuna marejeo mabaya. Su'ul munqalab inaweza ikapatikana vile vile min kaabatil mandhar, chombo kikapinduka, waliyadhu billah, ikaanguka, ikafika pahala ikaharibika, ikawa wewe kila wakati uko kwenye tabu tu. Zote hizi Mtume alikuwa akimwomba Allah zisimkute.
Suil munqalab, umekwenda China, umekwenda Dubai, umekwenda Thailand, wewe ni mfanyabiashara, umefika kule jamaa wamekuchomolea hela zako zote zimekwenda. Suil munqalab, unarudi vibaya. Umenunua bidhaa umefilisika, umerudi umeharibikiwa. Hiyo ni suil munqalab, malengo hayakutimia. Zote Mtume alikuwa anasema a'udhu bika min suil munqalab. Kisha kuna maneno makubwa alikuwa akiyasema Mtume, tunasahau sisi. Allahumma anta sahibu fi safar, hii safari yangu mimi niko na wewe ya Rab. Anta sahibu fi safar wal khalifatu fil ahli wal mal, na nakuacha ya Rabbi, wewe ndo mlinzi wa watu wangu nyumbani na mali zangu nyumbani. Maneno mazuri kama haya utayapata wapi kama si kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Yani anta sahibu fi safar wal khalifatu fil ahl, Allahumma ya Rabbi yassir alaina safarana, ifanye wepesi safari yetu, watwi anna bu'dahu, kisha masafa yake yawe mafupi. Ya Rab a'udhu bika min wa'athai safari wa kaabati lmandhari wa su'i lmunqalabi fi lmali wal ahli, marejeo mabaya nisiyakute, si kwa mali yangu, si kwa watu wa nyumbani kwangu. Vipi? Unaweza ukarudi ukamuuliza yuko wapi Ahmad? Akamwambia juzi alivunjika mguu. Mke wangu mbona hujapika mpaka sasa hivi? Na wiki nzima mimi sijaamka kitandani. Yote hayo ni su'il munqalab. Huzuni zitakupa wewe, utahuzunika kutokamana na hali ambazo zinakupata. Yote haya yanatokea katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo dua unapoziomba hizi unarahisishiwa mambo yako, kwa sababu Allah anapenda sana tumuombe. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Waqala rabbukum, na Mola wenu akasema, ud'uni, niombeni, astajib lakum, na mimi nitawaitikia. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale waliokuwa wanatakabari hawataki kuniomba, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia katika moto wa jahannam. Dawa yenyewe hapa ndiyo dua, ibada, ibadati yani duai. Dua ni ibada, ndo hadithi ya Mtume sema adduau huwa alibada. Dua ni nini? Ni ibada. Sasa safari zako zote ukiomba dua kama hizi zinakuwa nzuri. Alafu alikuwa akirudi pia Rasulullah akiomba dua hiyo hiyo niliyoisoma, kisha akizidisha mwisho, aibuna taibuna abiduna lirabbina hamidun. Yani mwisho wake na anaomba maneno aibuna, yani tunarudi, taibuna, tunarudi pia kwa Allah na tunatubu. Kama tunavyorudi nyumbani, tunarudi kwa Allah kwa kutubu makosa yetu, kwa sababu katika safari hii huenda umefanya mengi, na kuna wengine wanakusudia hasa safari zao zote za maasiya. Aibuna taibuna abiduna lirabbina hamidu, unarudi zako nyumbani kwako. Lakini Abdullah ibn Umar alikuwa akisafiri, mtu anamwambia taal udnu minni hatta uwaddiak kama kana yuwaddiuna Rasulullah, njoo sogea nikuage kama alivyokuwa akituaga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akimwambia astaudiuka Allah, astaudiu Allah dinak wa amanatak wa khawatima amalik. Mwage mtu hivyo. Hizi ndio sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akimwambia sogea, sogea kama alivyokuwa akituaga Mtume, astaudiu Allah dinak wa amanatak wa khawatima amalik.
Wage kama alivyokuwa
Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namweka yeye kwamba ni hafidh atakaye kuhifadhia dini yako na watu wako na amana zako na kila kitu chako zihifadhiwe. Ndio mara nyingi wanatupenda kutuambia astaudiukumullah, Mwenyezi Mungu namwacha awe mlinzi wenu, na akisha kuwa mlinzi wako ni Allah, wewe umekosa nini? Sasa unasafiri unawaambia watoto wako nyumbani, astaudiu llaha dinakum wa amanatakum wa khawatima amal. Ukiondoka ujue umemwachia Allah mali zako, nyumba yako, watoto wako. Ukirudi wanakuwa bado wako katika riayati llahi wa hifdhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hata tunapokwenda sokoni markiti, Anatuambia tuseme dua la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume anatuombea hata tukiwa tunaingiliana na wake zetu, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Mtume anatuambia hata tunakwenda kulala usiku na mambo mengi huo, ya naiman billaili masruran biawwalihi innal hawaditha qad ta'tina ashara. Anasema usiwe unafurahia tu mwanzo wa usiku, vituko vinakuja usiku huko wa manane. Sasa unatakiwa uwe katika dhima ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna macho ya mahasidi, kuna macho ya majini, mashetani wabaya, kuna viumbe wabaya, wote hao wanakutafuta wewe mtu mmoja. Wanashari hao zimejaa, ziko nje nje. Na Mtume anatufundisha tukiogopea watu, ukiogopa unaingia katika mji mbaya. Abu Musa al-Ash'ari amesimulia hadithi, anasema kana Rasulullahi idha khafa, anapoogopea ahadan, kwamba kwa watu wote, alikuwa akisema maneno Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Maneno haya idha khafa ahadan, akiogopea chochote yoyote, anasema maneno haya, ya Rabbi naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Rabbi, shari zako tunajikinga kwa shari za hawa watu tunajikinga kwako, na kila kilichokuwa kibaya walichokuwa nacho hawa tunakuachia wewe ya Rabbi, udili nao, sisi hatuwawezi. Yote hayo unamwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Basi ukienda kulala anakuambia idha awaita ila madja'ik fatawadda wudu'ak lis-salah thumma qul Allahumma inni aslamtu nafsi ilayka aljahtu dhahri ilayka fawwadtu amri ilayka wajjahtu wajhi ilayka raghabatan wa rahbatan ilayka la malja wa la manja minka illa ilayka amantu bikitabika alladhi anzalta wa binabiyika alladhi arsalt fa innaka in mitta fi tilka al-laylati mitta ala al-islam. Sema maneno hayo ukienda kulala. Wewe unaenda unajitupa tu kama gunia la chumvi, alafu unaamka unasema jamani, wamenikaba usiku. Wasikukabe, wasikukwangie. Umeacha silaha alizokuwa nazo anazo Mtume Muhammad, wakati yeye ni mtume na Allah akamwambia wallahu yaasimuka. Basi alikuwa bado akienda kulala anasoma muawidhatain, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, kisha anapuliza katika viganja vyake, anapakaa mwili mzima. Alipokuwa ameshindwa, Bibi Aisha alikuwa anafanya kwa niaba yake, anafanya hivyo, anampaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwili mzima, analala. Sisi hatuna hadi hizi za Bwana Mtume, sio kwamba hatuna, hatuzihitaji. Unalala na music inaunguruma katika masikio yako, unasema hizi ndio inanipa usingizi hizi. Wakikukaba alafu unalaumu, unaenda kwa shekhe, bwana mimi siku hizi wanakuja watu majinamizi yananikaba, naona kichwa changu kimekatwa, naona ndoto za ajabu ajabu. Kuanzia leo lala katika udhu, fanya haya yote utasalimika. Al-Abbas, ami yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa anakuja kwa Mtume anamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, allimni shay'an as'aluhu Allah, nifundishe jambo la dua ambayo nitaomba kwa Allah. Mtume akamwambia ami yake, is'alillah al-afia, salillah al-afia, muombe Allah akupe afya, muombe Allah akupe afya. Basi Abbas anasubiri nyingine, kumbe ndo hiyo tu, ndo jawami'ul kalim. Wal afiyatu tajun ala ruusi al-asihha la ya'lamu thamanaha illa al-marda. Anasema afya ni kama kofia ya mfalme, taji iliyokuwa katika vichwa vya wenye siha na afya. Hawajui thamani ya hiyo kofia isipokuwa wagonjwa. Wagonjwa ndo wenye kujua thamani ya siha. Wale waliokuwa nayo wala hawajui thamani yake, na mara nyingine huihatarisha, na mara nyingine hutaka kuitupa kwa makusudi. Anatafuta vitu vya kuharibu afya yake, anatafuta vitu vinaitwa marungi, magati, anatafuta vitu vinaitwa nini vile heroin na vitu vile, haribu makusudi tu afya yake. Lakini yule mgonjwa ndo anaitafuta ile afya, na pengine ameshatumia mamilioni ya pesa kuitafuta siha irudi, kwa sababu anajua thamani yake, lakini alionayo anaiharibu, anaichezea.
Anahatarisha afya yake ipate kupotea. La ya'lamu thamanaha illa almarda. Wazungu wanasema you don't know what you have until you lose it. Huwezi ukajua thamani ya ulichokuwa nacho mpaka ukikose. Ukikikosa ndio unajua thamani yake. Ala, kumbe nimekosa kitu muhimu sana. Kwa hiyo hii taji thamani yake, wenye wagonjwa ndio wenye kuijua thamani yake. Basi itafute. Ndo anamwambia Mtume, salillah alafia, muombe Allah akupe afya. Akakaa anasema, makathtu ayaman fajituhu, nikamjia tena Mtume nikamwambia, alimni shay'an asaluhu Allah, nifundishe dua ya kumwomba Allah, niombe nini? Anataka tena, naona kama ile Mtume siku ile labda alikuwa busy sana, hakuwa na maneno mengi, vitu kama hivi. Tena Mtume akamwambia, ya Abbas, ya amma Rasulillah, salillah alafiyata fi dunya wal akhirah. Ile ile, ewe Abbas, ewe ammi yake Mtume, muombe Allah akupe afya duniani na akhira. Duniani afya yake anakuepusha na maradhi na majanga na matatizo. Akhira afya yake madhambi yako yanafutwa, moto wa jahannam unakuwa mbali nawe, unakwenda zako peponi. Salillah alafia fi dunya wal akhirah. Abdullah ibn Umar ana hadithi nyingine anasimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema katika dua zake Mtume ilikuwa ni maneno haya: Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik wa tahawuli afiyatik wa fujaati naqamatik wa jami'i sakhatik. Hii ni dua shamil kamil, ihifadhi, ichukue, itumie. Allahumma, ewe Mola, inni a'udhu bika, najikinga nawe, min zawali ni'matik, ile neema yako ulionipa kuondoka. Kuna kupewa neema na kuna kuondoka na kutoweka hiyo neema uliokupa Allah. Idha kunta fi ni'matin far'aha fa inna al-ma'asi tuzilu an-na'am wadawim 'alayha bi shukri al-ilahi fa inna al-ilaha sari'u an-niqam. Ukiwa katika neema ile ichunge, ihifadhi, iengeenge neema. Sasa kuna kubadilika neema. Mtume alikuwa akiomba Allah isibadilike neema aliyompa. Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik wa tahawuli afiyatik. Akijikinga kwa Allah afya isigeuke, isibadilike. Huu uzima ulionipa isije fajaa nikapata maradhi nikabadilika. Wa fujaati naqamatik, pia ile adhabu naqama zikaja kwa ghafla nikawa katika hali nyingine. Ya Rabbi, najikinga kwako. Wa jamii sakhatik, na najikinga na hasira zako zote. Dua hizi zote zina pahala pake, zina wakati wake, zina sehemu zake. Mtume anatufundisha na nyingi nyingi. Ndugu zangu, sisi bila ya dua si chochote. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum faqad kadhabtum fasawfa yakunu lizama. La yaruddu alqada illa ad-du'a, la yarfa'u albala illa ad-du'a. Dua, dua. Na sisi wafungaji tuna dua isiyorudishwa. Turudi kwa Allah kumwomba kila wakati ili atufanyie wepesi mambo yetu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullah wa la takilna ila anfusina wala ila ahadin min khalqika tarfata ayn. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Firdaus Media, the whole world is watching.